Wa kamati ya Bunge inayoshughulikia utawala, katiba na sheria, waheshimiwa wanakamati wengine na wajumbe wote mliohudhuria, nianze kwa kudokeza kwamba sisi tutajikita zaidi kwenye lile linalohusu Tume Huru ya Uchaguzi. Kabla ya kutoa maoni yetu ya msingi kuhusu mswada wenyewe, katika utangulizi huu kwanza tunatoa maelezo mafupi kwa nini kwa mara ya kwanza Tume ya Haki na Amani ya Baraza la Maaskofu Katoliki imejitokeza mwaka huu kuja mbele ya kamati ya Bunge kutoa maoni yake. Baada ya hapo tutaeleza kwa kifupi kwanza kuhusu muundo wa tume na majukumu yake ili kuhakikisha kuwa maoni na ushauri wetu vinakwenda sambamba na mambo ya tume yanavyopaswa kuwa. Pili, andiko linaonyesha pia kwamba mzunguko wa uchaguzi ambao hufuatwa na tume ya uchaguzi katika utendaji wake. Mzunguko huu una hatua zake 12 zilizotajwa hapo juu. Kila hatua itakavyotekelezwa na tume itadhihirishwa kama tume ni huru au la, kadiri ya tafsiri ya neno huru katika muktadha huu iliyotolewa. Tatu, andiko linatoa maelezo kwa ufupi kuhusu mswada wa sheria iliyopendekezwa. Sehemu ya nne, hili linatoa maoni na mapendekezo kuhusu mswada wa sheria mpya ya Tume ya Uchaguzi ya mwaka 2023. Vigezo vya maoni na mapendekezo haya ni hatua zile ambazo zimedokezwa. Kwa nini maaskofu tumejitokeza kutoa maoni wakati huu? Kabla ya kuainisha maoni yetu kuhusu mswada wenyewe wa sheria ya Tume ya Uchaguzi ya 2023, ni vema tukaweka wazi sababu zilizotufanya maaskofu tujitokeze sisi wenyewe kuhusu swala hili. Mpaka uchaguzi wa mwaka 2015 tumekuwa na historia ya namna tume ilivyokuwa ikifanya kazi, na vile vile tumeona tangu nchi ipate uhuru mpaka 1995 chini ya chama kimoja, management ya uchaguzi ilivyokuwa inaridhisha watu. Vile vile mahakama katika kushughulikia masuala ya uchaguzi ilikuwa inaridhisha. Pamoja na hayo, ikumbuke kwamba jinsi miaka ilivyokuwa ikienda mbele, lilipokuja suala la kuchagua viongozi wetu, uzoefu unatuonyesha kuwa tume imeonyesha kuwa na changamoto nyingi kiasi kwamba kuaminika kwake kumekuwa kunashuka kila kipindi cha uchaguzi. Sote tumeshuhudia malalamiko kutoka kwa wapiga kura, malalamiko kutoka kwa wagombea na malalamiko kutoka kwa makundi mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Kilichotustusha ni jinsi ambavyo chaguzi za mwaka 2019 na 2020 zilivyosimamiwa na tume. Chaguzi hizi zilirudisha nyuma mafanikio ya kuratibu chaguzi na matokeo yake watu wapiga kura walikuwa wachache na wahusika walikuwa na msimamo hasi. Kwa mfano, Mwaka 2019 wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, jinsi ambavyo wagombea walivyoenguliwa kiubaguzi kwa kasoro ambazo hazikuwa na za kikatiba na ambazo zingeweza kusahihishwa. Vivyo hivyo uchaguzi wa 2020 kwa kuengua wagombea kwa makosa. Hivyo maaskofu wa Katoliki Tanzania walisikitika sana kuona yaliyojiri. Baada ya kutafakari hayo, wakaona ni vema kwa mara ya kwanza waje mbele ya kamati wajieleze na watoe maoni yao na tahadhari ili asije akajitokeza yale tunayoyaona katika nchi nyingine za Kiafrika katika masuala ya uchaguzi. Kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na haki ya jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali ikipata madaraka na mamlaka yake kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Njia mojawapo ya serikali kupata madaraka kwa mamlaka yake kutoka kwa wananchi ni kupitia uchaguzi ambao ni huru na wa haki. Hivyo kupitia uchaguzi wa viongozi wa wananchi wanapatikana, na ili kuhakikisha kuwa viongozi hao wanapatikana na kuheshimu matakwa ya utashi wa wananchi, inabidi kuwe na chombo ambacho ni huru na kinasimamia zoezi zima la uchaguzi. Hivyo sivyo ilivyo, licha ya kuwa ibara ya 74 kifungu cha 7 ya katiba ya nchi yetu inataja Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa ni chombo huru inaposema, kwa madhumuni ya utekelezaji bora wa majukumu yake yaliyoanzishwa katika ibara hii, Tume ya Uchaguzi itakuwa ni idara huru inayojitegemea itakayofanya maamuzi yake kwa vikao, na mtendaji wake mkuu atakuwa mkurugenzi wa uchaguzi ambaye atateuliwa kufanya kazi kwa mujibu wa masharti ya sheria zilizotungwa na
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.